Kwa 100% Esperance hiyo mechi anashinda na Simba atafungwa goli kuanzia 3 na kuendelea, yani haziwezi kupungua 2. Simba hana timu ya kumsumbua hata sare Esperance. Kuweka rekodi sawa, Esperance de Tunis ana mechi 13 tangu walivyotoka kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Chelsea kwenye Club World Cup.
Yeah.
Walivyorudi nyumbani, mechi zote walizocheza nyumbani hawajafungwa mechi hata moja. Wameshinda mechi 11, wameshinda mechi 11, wamesare mechi hizi
Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Mechi mbili.
mbili. Katika hizo mechi mbili za sare ndio moja wamesare ile na Stade Malien. Kwa hiyo kwanza wana hiyo clean sheet, yani hawajapoteza mechi 13 wakicheza nyumbani. Simba ana timu dhaifu jamani, tusiipe faraja. Yani timu Simba wana
Hatuipi faraja.
No,
timu dhaifu.
Mimi siipi faraja.
haiwezi, haiwezi.
Yaani maneno yako sio maneno yangu.
Simba wana timu dhaifu. Naomba nisikilize basi, umeshazungumza.
Yeah.
Simba wana timu dhaifu, hana timu ya kumfunga, sio ya kumfunga, ya kumsumbua Esperance, na amefungwa na Esperance magoli machache matatu.
Subiri Bula. Sasa Bula ufafanue udhaifu.
Wapi?
Udhaifu katika kila sehemu. Kwanza kufungwa mechi ya kwanza dhidi ya Petro de Luanda, tuliona udhaifu, si ndio?
Kocha mpya sasa hivi
Udhaifu wa pili kufungwa dhidi ya Stade Malien, tuliona udhaifu na Stade Malien Simba ilibidi afungwe hata goli 5 na Stade Malien.
Yes, walikosa tu umakini.
Achana na hiyo, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar tumeona udhaifu wa Simba. Kwa sababu ukinipa nafasi ya kuexploit huo udhaifu kwenye kila mechi nilizoziona, naweza nikaenda mpaka saa 8:30.
Lakini yuko na nini?
Mechi dhidi ya Azam FC Sizia Sports, tumeuona udhaifu wa Simba.
Lakini sasa unajua Simba amefanya mabadiliko makubwa sana.
Hicho kikosi kipya ndio, yani hicho kikosi kipya hicho kilichoingia, yani hiyo ndio inaenda kuwa kosti Simba
Tena ndio makubwa sana.
Sasa
wanakwenda kufungwa mabao mengi.
na advance.
udhaifu.